Mradi huu unatajwa kuwa mkombozi mkubwa wa uhifadhi wa mazingira ikiwemo misitu, ambapo kwa sasa matumizi makubwa ya wananchi ni kuni pamoja na mkaa, hali ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa misitu kutoweka. Lakini mradi huu wa gesi utawasaidia wananchi kuachana kabisa na matumizi ya mkaa na kuni, ambapo watakuwa wanatumia kama ilivyo kwenye luku pamoja na maji. Kwa hivyo hawatakuwa tena wanachukua mitungi yao na kwenda kubadilisha gesi. Lakini pia si hivyo tu, inatajwa kuwa hii itakuwa ni bei nafuu, kwa hiyo wananchi watakuwa na uwezo wa kumudu gharama hizo. Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amefika hapa kujionea mwenendo wa mradi huu, ambapo mkandarasi ameeleza kwamba mradi huu utakamilika ndani ya miezi 3, wananchi watakuwa tayari wamekwisha anza kunufaika na gesi hii, ambapo kwa kuanzia takriban nyumba 209 ndizo zitanufaika na gesi hii katika eneo la Mnazi Mmoja.
Tunatarajia ndani ya miezi 3 mradi utakuwa umekamilika na watu nyumba hizi 209 za mwanzo pale Mnazi Mmoja watakuwa sasa wameanza kutumia gesi moja kwa moja majumbani. Kwa hiyo tumekuja kukagua na tunaona mradi unakwenda kwa kasi. Wameanza juzi, tunadhani ni kama wiki moja na kitu, lakini kasi wanayokwenda nayo ni kubwa sana.
Bomba hili linalotoka BVS namba 3 kwenda Mnazi Mmoja, katika miaka ijayo ipo mipango ya kuliendeleza ili liweze kwenda Lindi mjini.
Baadhi ya wananchi niliozungumza nao wamekiri ya kwamba ujio wa mradi huu utakuwa msaada mkubwa wa kuhifadhi misitu, kwani kwa sasa matumizi yao makubwa ni kuni pamoja na mkaa.
Tuna hamu sana tena 100% ifike gesi ili tuweze kutumia ili misitu nayo iwe katika mazingira mazuri.
Tuko tayari, gesi ikifika tutashirikiana nayo, tutaachana matumizi ya mkaa na kuni, misitu yetu itarudi kama hali ya kawaida ya zamani.
Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.